Limezidi kumiminika katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ni nje kabisa na kama unavyoweza kujionea, hiyo ni foleni ya watu ambao wakitaka kumalizia zile taratibu za mwisho kuonesha tiketi zao kwa ajili ya kuingia ndani. Watu ni wengi, tulikujuza mara kwanza tukakuonesha hali ilivyo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi namna gani ambapo saa hizi mvua zimekata, hali ya hewa imetulia na watu wameamka sasa. Pengine walilala wakisikilizia mvua katika mabati yao, saa hizi ndo wameamua ngoja tukaangalie nini kinaendelea huko kwa Mkapa. Kama unavyoweza kujionea foleni ni kubwa na wanyomi la watu ndo kama hilo unaweza kujionea, wamelundikana hapo na polisi ama usalama wakijaribu kutuliza ghasia ndogo ndogo ambazo zinaendelea hapa. Aisee, watu ni wengi na kama unavyoweza kujionea kulia, kushoto, pembeni, kote watu wameweza kujaa, wote hao wakihitaji kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuangalia timu zao zinafanya nini hapo ndani. Wengi sana wanatamani kuona ushindi kwa upande wao, ikiwemo mashabiki wa pande zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Wao kubwa zaidi wanalolitamani ni ushindi tu, wanakwambia kivyovyote vile alama tatu ni muhimu, liwe goli moja yawe magoli mawili ama hata matatu, na zaidi kikubwa ni alama tatu kutoka kwa mtani wake. Yeyote atakayepata ushindi ndiye ubingwa wa siku hii ya leo. Wanayasema hayo baadhi ya mashabiki ambao Mpenja TV tumezungumza nao na tunaendelea kuwasikiliza na tunaendelea kukujuza yale matukio yote ambayo yanaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kama tunavyoweza kukuonesha sasa hivi nyomi la watu ni lingi ama kubwa zaidi. Tunaangalia ni namna gani mashabiki sasa wanataka kuingia ndani kwenda kuangalia mchezo huu. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa mwanzo hadi mwisho, kwa kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Mpenja TV, hivyo utatupata sisi. Asante sana.
Waambie na kwenye tiketi dada. Leo sikubali.
Kwa shilingi 1000 unakamata soda moja hapo leo. Kwa shilingi 10,000 unakamata katoni moja soda 12. Kama una duka lako sio mbaya.
Yanga ya kweli.